Takwimu zinaonyesha kuwa Dar es Salaam pekee inazalisha tani 4,000 hadi 5,000 za taka kwa siku, na zote hupelekwa katika dampo kuu la Pugu Kinyamwezi kwa ajili ya kuepusha uchafuzi wa mazingira. Mapema wakati Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Selemani Jafo amefika katika kiwanda hicho kwa ajili ya ukaguzi wa utunzaji wa mazingira, akaelezwa nia ya kufunga mtambo maalumu wa kuchakata taka.
Mwanzo mtambo mpya ambao tunauweka ni kwa ajili ya kuchakata takataka za aina mbalimbali, na uzuri wa takataka hizo ambazo zitakuwa zinachomwa hazitakuwa kwa ajili ya kuharibu, bali zitakuwa ni kama sehemu ya nishati katika utengenezaji wa saruji. Kwa hiyo tunategemea kutumia angalau hata tani 60 kwa siku ili kuweza kuchakata, kuweza kupata nishati ya kuweza kuzalisha simenti.
Itakuwa ni fursa kubwa sana, matakataka mbalimbali, mapumba ya mpunga, maganda ya korosho, vifuu vya nazi na takataka zingine zenye mfumo wa kiplastiki amba, plastiki ambazo zitakuweza kutupa katika dampo letu, sasa zinaweza kuja na hapa. Mnaona huu mtambo huu tayari uko karibuni asilimia 70. Hili ni jambo la mfano, ni jambo kubwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amewataka wakuu wa mikoa yote nchini kuendelea kufanya operesheni ya kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo yameshika kasi kwa sasa, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Niseme wazi kwamba hapa kama waziri nimefurahi sana. Juzi juzi tuliweza kukamata takribani tani 41. Tani zile maelekezo yetu ni kwamba ziteketezwe na mifuko yote ikateketezwe. Tushukuru tena katika upande wa mazingira, kiwanda hichi kimejitolea vile vile kuhakikisha hiyo mifuko yote ambayo imekamatwa ama imebainika itakuja kuteketezwa katika kiwanda hichi.
Matumizi ya mifuko ya plastiki yalikatazwa kutokana na athari mbalimbali kwenye mazingira na afya kwa ujumla. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.